Suala la watu kufanya upasuaji wa maumbile yao mwilini imegeuka kuwa kama fashion duniani. Watu wengi hasa maarufu wameendelea kujipatia umaarufu kuhusu stori zao za kufanya upasuaji wa maumbile yao. Hapa Bongo hivi sasa mfanyabiashara Muna Love amekuwa kwenye listi ya mastaa wa Bongo, alijitangaza kufanya upasuaji wa sehemu mbalimbali za mwili wake, lakini bila kificho amekuwa pia akishawishi wenzake kufanya upasuaji ili kuwa na mionekano wanayoitaka. Sasa hii ni kutoka huko nchini Uingereza ambapo mapacha wawili wasiofanana wamejipatia umaarufu mkubwa baada ya kutangaza kutumia takriban pauni 140,000 za Uingereza ambazo hizi ni sawa na shilingi milioni 440 za Kitanzania kufanya upasuaji wa miili yao ili tu wafanane. Mapacha hao waliotambulika kama Dolly na Daisy Sampson wenye umri wa miaka 25 wamepata umaarufu mkubwa katika kipindi hiki kupitia mahojiano ambao wamekuwa wakifanya kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakieleza kuhusu upasuaji waliofanya kwenye miili yao na upasuaji ambao wanatarajia pia kuendelea kufanya. Wasichana hao waliozaliwa na kukulia katika mji wa Stockton, Durham huko nchini Uingereza wanaangukia katika kundi la pili la mapacha wasiofanana, japo walizaliwa siku moja kutoka kwa baba na mama mmoja, lakini walikuwa hawafanani maumbile yao. Safari yao ya upasuaji ilianzia kwenye kutengeneza shape ya midomo yao, ambapo hapo walikuwa na umri wa miaka 18. Na kwa sababu upasuaji wao ulienda vizuri, basi wakaamua kuendelea kufanya upasuaji wa viungo mbalimbali kwenye miili yao ili waendelee kufanana. Walipoulizwa sababu ya kwanza, walitaja kwamba waliamua kufanya upasuaji kwa sababu wamekuwa wakitaniwa katika kipindi walichokuwa wakisoma shuleni kutokana na mionekano yao. Wasichana hao wanasema kwamba walikuwa wakitaniwa kutokana na nywele zao kuwa nyeupe na kwa wanafananishwa na wazee, huku watu wengine wakiwafananisha na maalbino. Mapacha hao wameshafanya upasuaji katika sehemu mbalimbali za miili yao na maeneo hayo ni kama kutengeneza pua zao, midomo, matiti na hivi karibuni wanatarajia kufanya upasuaji wa kubadilisha maumbile ya nje ya viungo vyao vya uzazi. Hii kitaalamu inaitwa labiaplasty. Mama yao mzazi aliyetambulika kama Christina Sampson alipoulizwa kama aliwaruhusu wanaye kufanya upasuaji huo, yeye kwanza alikana na kusema kwamba hakuwa anajua kitu chochote tangu wasichana hao walipoanza kufanya upasuaji wa miili yao mpaka baadaye sana ndo wakaja kupata taarifa hizo. Lakini pia mama huyo ameeleza kwamba yeye alidhani watoto wake walikuwa wazuri kabla hawajafanya upasuaji na walivyokuwa na muonekano huo sio kufanana sana, lakini uamuzi wao ye haupingi, huku akilaumu sana mitandao ya kijamii kwamba ndio matokeo ya watoto wake kufikia huko. Lakini mama huyo alimaliza kusema kwamba yeye hakuweza kuwaingilia wanawe kwa kuhofia kuvuruga uhusiano kati yake mama na watoto wake. Kwa sasa mabinti hawa hawana ajira yoyote tangu walipopoteza kazi zao katika kipindi cha janga la Uviko 19, na kitu kikubwa ambacho wanakifanya hivi sasa ni kujihusisha na biashara ya kuuza picha na video, na hapo ndipo wanapopata picha, na hii ni maarufu sana huko kwenye mtandao wa OnlyFans. Nadhani wewe pia utakuwa una maoni kuhusu masuala ya upasuaji, kwa sababu hata kibongobongo watu wengi sana wanaelekea au wanakimbilia kufanya upasuaji kubadili maumbile yao ya miili yao. Weka komenti yako hapo, wewe unawaza nini kuhusu hili? Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.